Naitwa Sakina Makabu, ni mkuu wa kitengo cha bidhaa na mawasiliano kutoka kampuni ya simu ya Halotel Tanzania. Leo tuko hapa viwanja vya shule sekondari ya wasichana ya Kisutu tukiungana na wenzetu shule ya sekondari ya Kisutu pamoja na taasisi ya tiba ya mifupa MOI ili kwa pamoja kuweza kuhamasisha uchangiaji wa damu kwa wenzetu ambao wana uhitaji. Tunatambua kuna uchache wa damu katika mahospitali yetu ambao kuna uhitaji mkubwa sana wa wagonjwa, wa mama au watoto. Hivyo sisi kama Halotel, kama msemo wetu ulivyo, pamoja katika ubora, tuko pamoja hapa ili kutengeneza Tanzania iliyo bora na kuhamasisha wana Dar es Salaam wote kwa ujumla. Lakini hasa hasa leo tupo na shule zaidi ya 40 za sekondari kutoka mkoa wa Dar es Salaam ambao wanafunzi wako hapa kwa hiari kuweza kuchangia damu salama. Napenda kuchukua nafasi hii pia kutoa wito kwa Watanzania wenzangu na wana Dar es Salaam pia kwamba hakuna kiwanda cha damu. Sisi ndo tunaoweza kuchangia damu. Tuweze kuchangia damu ili kusaidia Watanzania wenzetu ambao wana uhitaji wakiwa mahospitalini. Wapo Watanzania ambao wanapata ajali, wapo watoto, wapo akina mama ambao ni marafiki zetu, watoto wetu au ndugu zetu. Tanzania hakuna kiwanja cha damu. Sisi ndo ambao tunaweza kuchangia damu kwa wenzetu wenye uhitaji.
Jina langu ni Patrick John Mvungi, ni meneja wa uhusiano na mawasiliano wa Taasisi ya Tiba ya Mifupa MOI. Leo tuko hapa kwenye tukio kubwa la uchangiaji damu wa hiari ambalo tumeliratibu sisi MOI kwa kushirikiana na wenzetu wa shule ya sekondari ya wasichana Kisutu, ambayo pamoja na mambo mengine tumelenga kukusanya damu zaidi ya chupa 1000 kwa ajili ya kusaidia wagonjwa, majeruhi wa ajali, watoto wenye saratani, watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, pamoja na wagonjwa wengine ambao wanahitaji tiba ya damu waweze kupata tiba kwa wakati na tuweze kuokoa maisha yao. Kwa hiyo kama mnavyoona, tumeshirikiana na wenzetu wa shule hii ya Kisutu, tumeweza kukusanya wanafunzi kutoka shule mbalimbali wamekusanyika hapa, lakini pia tumeshirikiana na wenzetu ambao ni Halotel pamoja na benki ya CRDB ambao pamoja na namna nyingine wameshirikiana nasi katika kuwezesha tukio hili liweze kufanyika. Kwa sababu sisi kama MOI pamoja na wenzetu wa Kisutu singeweza peke yetu bila kuwashirikisha Halotel. Kwa hiyo sisi kama MOI tunatoa shukrani za kipekee kwa Halotel pamoja na wadau wengine ambao wameshirikiana nasi. Tunaamini kabisa kwamba zoezi hili linakwenda kuwa chachu, chupa 1000 zinakwenda kuokoa maisha ya majeruhi ambao wanatibiwa kwenye hospitali zetu, sio MOI tu peke yake, Muhimbili, Ocean Road pamoja na hospitali nyingine ambazo ziko hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawashukuru sana wakuu wa shule ambazo zimetoa wanafunzi ambao wamekuja kujitokeza hapa kuchangia damu, kwa sababu leo hapa tunao wanafunzi zaidi ya 2000 ambao wamejitokeza kutoka shule zote za mkoa wa Dar es Salaam kuja kuchangia damu.
Kwa hiyo mahitaji yakoje kwa sasa hivi?
Mahitaji kwa taasisi yetu ya MOI ni chupa 15 mpaka 30 kwa siku, lakini kwa wenzetu wa hospitali ya Taifa Muhimbili mahitaji ni makubwa zaidi. Wao mahitaji yao ni chupa 150 mpaka chupa 180 kwa siku, ukiangazia kwamba Muhimbili iko Upanga na Mloganzila. Kwa hiyo ukiangalia mahitaji hayo ni kwa maana yake kwenye eneo la Muhimbili peke yake pale kuna mahitaji ya zaidi ya chupa 200 kwa siku. Kwa hiyo hayo ni mahitaji makubwa, na bila kuwa na matukio kama haya hatuwezi kupata damu ya kutosha kuweza kutosheleza kuwatibia wagonjwa wetu. Kwa hiyo tunahitaji tu na matukio kama haya, ndio maana tumefanya kushirikiana na wenzetu. Tutaendelea kufanya hivi ili kuhakikisha kwamba hakuna mgonjwa ambaye anafika hospitali anakosa damu kwa sababu damu hakuna.
Naitwa Mwalimu Chiko Jumanne Mhando, mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana Kisutu. Sisi shule ya sekondari Kisutu ndio tumeandaa tukio hili. Tukio letu hili linaitwa Kisutu Girls Damu Drive Campaign, ambayo tuliandaa kwa lengo la kusaidia nguvu kazi ya taifa. Tuliona kwamba tuwafundishe watoto kuchangia damu. Okay?
Sawa, unaweza kuanza mwanzo.
Tuliandaa tukio hili ili kuwafundisha watoto waweze kuwa na utamaduni wa kuchangia damu ili kuokoa maisha. Kama Kisutu tukaona kwamba huwa timu za damu salama zinaenda kwenye mashule mbalimbali, lakini zikifika kwenye mashule huwa wanaochangia damu ni wachache. Kwa hiyo tukaona tuandae kampeni hii ili tuwaalike, tuje tuwape elimu ya uchangiaji damu, halafu waje wafanye tukio hili hapa kwetu, tukiwa tuna maana kwamba tukiwaita kutoka kwenye mashule yao, tukiwapa elimu vizuri, wengi watakuwa na ule moyo wa kuchangia.
Kampeni yetu hii tume aim kupata chupa za damu zaidi ya 1000, na kwa idadi ya wanafunzi waliopo tuna uhakika kwamba chupa hizi za damu zitapatikana. Lengo hasa tumeona tusaidie juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuondoa changamoto ya tiba damu kwenye mahospitali mbalimbali Dar es Salaam, na naona tumefanikiwa. Lakini kampeni hii tumesaidiwa sana na Halotel Tanzania pamoja na taasisi ya tiba ya mifupa MOI. Sisi kazi yetu ilikuwa ni kuwapa elimu watoto ya uchangiaji damu na kuelewesha tu wawe tayari kwa ajili ya kuchangia damu kama sadaka, lakini wawe na lengo la kuokoa maisha. Lakini uwezeshwaji mkubwa umewezeshwa na Halotel Tanzania. Kisutu Sekondari tunawashukuru sana Halotel Tanzania pamoja na taasisi ya tiba ya mifupa MOI. Na uhakika zoezi letu la leo limefanikiwa.
Kwa majina naitwa Jessica Suleiman Mola, nasoma katika shule ya sekondari Kisutu ambayo ni shule ya wasichana, ni head girl katika shule ya sekondari Kisutu. Nipo hapa katika mpango maalum wa kuchangia damu ambao umedhaminiwa na hospitali yetu ya taifa ambayo ni MOI, tukisaidiana na wanafunzi wetu hapa wa Kisutu. Katika mpango wa kuchangia damu, wananchi wa Tanzania wenzangu, walimu, wanafunzi wote tumejitokeza kwa pamoja ili tuchangie damu ili kuokoa nguvu kazi ya taifa. Katika kuchangia damu huku, nawahakikishia wananchi wenzangu wa Tanzania, wanafunzi wote ni salama na hakuna madhara. Changia damu uokoe nguvu kazi ya taifa. Changia damu uweke akiba kwa ajili ya maisha yako ya kesho. Sitasahau watu waliotusaidia katika kufanikisha mpango huu. Wapo Halotel ambao wamekuwa ni wadhamini wakuu katika mpango wetu huu wa kuchangia damu. Kuna CRDB na wadhamini wengine wote. Wananchi wa Tanzania wenzangu, walimu, wanafunzi, jitokezeni tuchangie damu, tuokoe nguvu kazi ya taifa.